Tuko hapa Tanga, tafakuri tuendelee kuifanya. Hii sekta ni sekta adhimu sana, ni sekta ya kimkakati sana kwa taifa letu. Tufanye tunaloweza kufanya kwa umoja wetu. Tukipoteza kwenye utalii, taifa limepoteza. Kwa maana yake ni kwamba kila mmoja wetu ana role ya kuplay, kwa sababu utalii watu hawajui tu definition ya utalii ni chochote ambacho mtu kinaweza kumvutia ni utalii. Ngoma zetu, lugha yetu, utamaduni wetu. Hii Tanga tunaambiwa hapa, maana Tanga bwana mkurugenzi, inabidi mtengeneze makumbusho kabisa. Visheti, urojo, juisi. Tanga kuna aina ya juisi 25 Tanga hapa. Vitu hivi mhifadhi. Tanga kuna chai ya nazi. Umeelewa? Mtu ajaribu, yani muweke sehemu kabisa mtu anapita utamaduni wa Tanga. Niliwahi kuja kwenye tamasha la utamaduni nafikiri miaka miwili mitatu iliyopita. Sikuwa kwenye sekta hii ya utalii, lakini tulizungumza around haya. Nafikiri hizi sifa za Tanga muone na tutashirikiana tuone namna ya kuwa hata na museum ya utamaduni wa Tanga, ili kwa kweli watu wanakuja wana experience. Na mimi nilikuwa mwaka jana mwaka juzi kwenye mkutano wa dunia Riyadh wa utalii. Conclusion ya dunia sasa hivi ni kwamba future ya utalii sio hivi vitu tunavyoviona sisi, yani kwamba tembo akamwone simba. No, no, no. The future is experience. Yani mtu anaweza akaenda sehemu kwenda kupata experience fulani, sio lazima akaone tembo au akakae beach. Kwa maana yake tourism is more than what we see and that's the future. Na wa challenge kila siku ndugu zangu wa TANAPA kwamba it's not enough kuwa na Serengeti katika dunia ijayo. Ndani ya Serengeti kuna nini? Tembo nimemuona leo, kesho namuona tembo, si yule yule. Simba yule yule, actions zile zile, akiwa na njaa atakamata si swala si nini. Sasa hivi Serengeti naweza nikaenda zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unitengenezee vitu tofauti tofauti ndani ya Serengeti. Nikija this time around nafanya game tour, narudi nacheza tennis. Kuna mtu wa football, tuna viwanja vya football, wacheze football. Kuna watu they feel kwamba ukicheza football at the heart of Serengeti ni historia, ni experience. Basketball, vitu kama hivyo. Kuna nchi wana vitu wanaita bush party. Tunaweza tukafanya tamasha la mziki katikati ya Serengeti, simba anapita. Those kind of experience is the future of tourism. Sasa Tanga nyinyi msibaki, ndugu mkurugenzi, na nifikishie salamu. Msibaki tu kusema mna chai ya nazi, tuinywe, tuitest. Wapi? Tuwekeeni kitu kama museum ya utamaduni wa Tanga. Hey, unakwenda pale, yani watu wanaweza wakatoka Ulaya na Marekani kuja kutesti chai ya nazi. Wewe ushawahi kula ugali na andazi? Eh? Haujawahi? Tanga vitu vipo hivyo. Andazi linaokwa mpaka unaona kama ni mchuzi wa samaki. Tanga, vitu vya Tanga hivi. Kuna mtu ameshawahi kula ugali na picha ya samaki kwa wiki moja. Yaani samaki yule yule, samaki ameungwa kiasi kwamba ukimwangalia tu, yaani unamwangalia samaki, ukichukua ugali ukila ile harufu na ladha yote ipo. Jinsi alivyookwa na kuungwa na ile harufu. Tanga ina historia yake na utamaduni ni sehemu kubwa sana ya historia. Sana sana sana. Leo hii watu wanaenda Dubai, kuna shopping, kuna nini, lakini wanaenda kwenye desert kuendesha yale magari ya kwenye desert. Ni utamaduni wao, wanajangwa wamelitumia kufanya utalii. Kuna watu wanaenda Uturuki, sijui kuna vitu vingi, utaenda kumuona Ottoman sijui na nani, ni historia yao. Sisi Mkwawa yuko wapi? Kuna sehemu ukaone hata mguu wa Mkwawa. Huku Tanga kuna mtu anaitwa Otango Osare kwenye mapango ya Amboni. Aliwasumbua sana Wajerumani. Lakini pia kuna mzee Abasi ana historia, mzee wangu. Nilikuwa namueleza mkurugenzi. The first hydropower station ya nchi hii imejengwa pale Hale 63 64. Wewe ulikuwa wapi? Mwaka 63 64. Mzee Abasi mwenyewe, mimi sinajiita Dr. Abasi, nimechukua jina la mtu. Mzee mwenyewe ndo waliofunga nati ya kwanza ya ule mtambo wa kwanza nchi hii. Anazijua nati zote. Mzee makumbusho wakaja kuongea naye, ah, ndio wewe ulifunga na nini, tayari dola imeingia. Maana yangu ni kwamba kwa nchi yetu bwana tumebarikiwa sana. Karibu kila kitu tulichonacho tukikifanyia kwa ukubwa wake kinaweza kugeuka kivutio cha utalii.